Habari ya saizi, natumai nyote mpo vyema. Leo hii tutaendelea katika tutorial yetu ya sita na tutaangalia vile vile baadhi ya vipengele ambavyo vitaweza kutusaidia sana katika kutengeneza au kuwrite application yetu. Sasa leo hii katika kuangalia hii interface tutaingia katika kipengele kimoja ambacho cha kuangalia hapa. Tutaingia hapa kwenye help. Tukishaingia kwenye help, kuna sehemu ambayo inaandikwa default key map references. Default key map reference moja kwa moja imetupeleka kwenye internet ili kuweza kuangalia kama kutakuwa kuna kodi ambazo zinakuwa zimeongezeka. Hizi kodi ambazo zimeongezeka, hii hapa ni shortcut ya keyboard. Jinsi gani utaweza kutumia shortcut keyboard katika ku arise some job, baadhi ya job katika ku arise some job, kama hapa control plus space. Lakini kwangu mimi hizi hapa sitotumia, lakini ni muhimu sana kuweza kuzijua na kuwa nazo. Kama wewe unaweza ukaitoa hii copy alafu baadaye ukaipiga lamination ukakaa nayo, kwa vile unakusudia kufanya kazi na application hizi za Android. Kwa hiyo hapo ni jinsi ambazo njia ya kuweza kuzipata. Kwa upande mwingine vile vile tutaenda kuangalia katika upande wa kubadilisha themes. Labda tuseme kama themes yako hii hukuipenda hii Android Studio, unaweza ukaja zako hapa alafu ukaingia kwenye setting. Ukiklik kwenye setting moja kwa moja utakuja zako kwenye appearance and behavior. Utafungua hapa kwenye appearance and behavior, alafu utakuja kwenye appearance. Ukiklik kwenye appearance tunaona hapa kuna themes. Themes hapa ukiselect kutakuwa kuna themes aina tatu, kuna Dracula, kuna IntelliJ, kuna window. Hapa unaweza kubadilisha themes. Kwa mfano mimi naweza nikasema kwamba hii Dracula nitachagua hii Dracula. Kwa hiyo nikiklik Dracula alafu nikiklik tutaona kwamba themes yetu kule inabadilika. Umeona inapokuja imekuwa sio mbaya, ni nzuri. Ni nzuri. Na vile vile tukitaka kusema tunarudi katika themes, unakuja zako tu kama kawaida kwenye settings. Ukitaka kubadilisha themes nyingine au Windows utakuja utabadilisha wewe, utaangalia jinsi gani effects ambayo inajitokeza. Lakini mimi kwangu hapa nitarudi kwenye hii Intel IJ ambayo hii ipo by default. Hii ipo by default. Alafu kipengele chingine hapa tutakuja kuangalia kwenye myactivity.java. Hizi ni baadhi ya kodi ambazo za Java. Upo kwenye upande wa Java. Kwenye upande wa Java hapa tunaona kwamba kuna hizi kodi hapa. Na sasa kitu ambacho nahitaji kukizungumzia ni kwamba application nyingi sana unapo download hizi za Java unakuta hapa pembeni hakuwekei number of lines, na ni vyema sana ukaweza kujua number of line ili kuweza kujua kwamba kila kodi ipo katika line gani, na sijui kwa nini wanakuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaja zako hapa alafu uka right click. Ukisha right click unabonyeza show line numbers, utaona numbers zitajitokeza. Kwa hiyo utakuwa unajua kwa haraka kwamba kodi gani ipo katika line namba ngapi. Hata katika kufanya edit inakuwa ni rahisi. Kitu kingine nitakuwa nazungumzia folding, code folding. Code folding tunaona kwamba katika hizi kodi zetu kuna baadhi ya kodi zimekuwa folded. Kwa mfano hii import, kwa kweli akiweka kama hivi inakuwa ni really boring import, lakini import imekuwa imported kutoka wapi? Kutoka wapi? Kwa hiyo ni vizuri ukajua imekuwa imported kutoka sehemu gani. Hivi ndivyo ambavyo inakuwa ni vizuri zaidi kuliko ni zikawa hizi zimekuwa folding. Sasa ili kuweza kuondosha kitu kama hiki, unakuja zako moja kwa moja kwenye file. Ukisha click kwenye file, utakuja zako kwenye upande wa setting. Ukisha click kwenye settings, utaingia kwenye editor. Ukishaingia kwenye editor, utaingia kwenye general. Ukishaingia kwenye general, utaingia hapa kwenye code folding. Hapa imeandika code folding, ni editor general code folding. Kwa hiyo utakachokifanya hapa ni kuondosha tu. Kwa mimi nitaondosha hizi tick, nitaziondosha zote. This one, Android string references, Android string reference nitaziondosha, alafu nita click apply, Nitakuja okay. Kwa hiyo hapa maana yake nikisha click okay, kisha click okay, kwa mara ya pili utakapofungua tena itaondoka hizo code folding, kutakuwa hakuna tena code folding. Okay, alafu tutarudi kwenye contents. Kwa hiyo wadau, tutaendelea tena katika tutorial ambayo inafuata, na tutakuwa karibu sana sasa katika kutengeneza user a certain applications ambayo itatupa uelewa mzuri zaidi wa kuitengeneza katika tutorial yetu ambayo inayofuata. Asanteni sana kwa kunisikiliza.